Mi naitwa Tira, niko na
Eric Bonono.
Eric Bonono.
Naam.
Karibu kwenye The XO.
Asante.
Mi ningependa tuzungumzie swala la kuwa na watoto wa nje, alafu unalifumbia macho, alafu baadaye linakuja sasa
Okay. Kuibuka.
kuibuka. Hili kwanza kabla hatujaenda huko, maana nina shauku. The XO wangependa kujua Eric anafanya nini?
Eric Bonono ni mwanasaikolojia na kansela.
Okay.
Yes, so meanwhile anafanya ushauri na unasii. Tukisema kansela maana yake ni mnasii. Kwa hiyo anatoa ushauri na unasii.
Na ni wapi?
Yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam saizi kwenye kitengo cha counseling unit.
Pale unajua uko na watu, ukisema uweke mashine usome vichwa vya watu pale, kuna mengi pale.
Ni kweli, maana pale ni sawa na wamechukuliwa watu kutoka huku na huku afu wamemwagwa pale. Kwa kila mmoja na maisha yake, background zake, utamaduni wake, tabia zake.
Sawa sawa.
Kwa kila mmoja akikutana nazo pale ni chungu kilichopika kila aina ya chakula.
Kwa hiyo una kazi nzito sana pale.
Of course kazi ipo ni kubwa.
Sawa sawa.
Naam.
Mimi ningependa leo tuzungumzie swala hili kama ambalo tulikuwa tumelianza, kwamba swala la kuwa na mtoto ama watoto ambao wako nje ya yale mahusiano ulioko nayo, na ni watoto wanakuja kuwa wakubwa mpaka baadaye unakuja unawaambia baba yako ni yule, baba yako sio huyu, mama yako ni huyu, mama yako sio yule.
Naam.
Hii inakuwaje kwenye mazingira yetu sisi ya kila siku kwa upande wa baba, mama pamoja na mtoto mwenyewe husika?
Okay. Kwa upande wa mama, mara nyingi tumezoea kuona baba na mama na wanaingia kwenye mahusiano, hatimaye kwenye ndoa. Lakini kabla hawajafikia huko, yawezekana kuna kila mmoja alikuwa na changamoto zake huko nyuma before hajaingia kwenye mahusiano. Sasa wanapokuja kuingia kwenye ndoa, alafu ikatokea ni kwamba whether huyu aliingia kwenye ndoa akiwa labda na ujauzito wa mwanaume mwingine, alafu yule mwanaume aliyemuoa hakujua. Yaani unajua nyie ndo mnajua mtoto ni wa nani.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tunapokea tu mpaka nianze kupata shauri, unaona, huyu sio wangu huyu. Tukishaanza kwenye masuala ya DNA ndio unakuja kugundua, lakini kabla sijafika huko mimi najua mtoto ni wa kwangu. Sasa wewe umekuja na mtoto na mimba, na mimi nimeipokea ikiwa changa. Unajua si wakati mwingine mwanaume hajui kama huyu ana mimba ama ni vipi, ya mwezi mmoja ama viwiki wiki, umeingia kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah.
Ama tuko kwenye ndoa lakini umeipata hiyo mimba nje ya ndoa. Kwa hiyo uko na ndoa na mimi lakini umepata mimba ya mtu mwingine nje ya ndoa.
Ngine.
Sasa inapotokea kama vile, kwanza mama anakuwa kwanza na yani akili yake haikai ikatulia ndani ya nyumba, kwa sababu anakaa anajua hivi mwanaume siku akija kujua huyu itakuwaje. Lakini ukumbuke kile kitu, hata kama ataamua kumpa mimba yule mwanaume anayekaa naye, ile nafsi yake inamsuta. Kwa hiyo hupati hata ile amani ya moyoni. Na mwisho wa siku unavyoamua kuitafuta ile amani, unaweza ukamtafuta baba mtu. Sasa ukipiga hatua kwenda kumwambia baba muhusika na hujajua ataipokea vipi, changamoto nyingine na hamasa inatoka kwako inahamia huko kwa mwingine. Wewe umeona utue mzigo kidogo, at least umpe mwenzako naye mjaribu kugawana gawana, lakini sasa ndio umekuwa ni mkubwa kidogo, umeanza kuwa mkubwa. So siri ya moja ishakuwa ya watu wawili.
Wawili.
Kwa hiyo maisha yanavyoendelea, wewe utakuja upate watu wengine, lakini hata sasa tatizo linaanza kuja pale ambapo huyu mtoto ambaye si wa baba huyo unaishi naye, ukija kuwa na watoto wengine, yani kisaikolojia tu lazima kutatokea tofauti kati ya malezi ya yule mtoto ambaye si wa yule baba na watoto wengine.
Kwa upande wa huyu mama husika ama kwa baba?
Kwa upande wa mama, kwa sababu baba hajui. Yes. Kwa hiyo wewe mwenyewe, kwa sababu ni kitu ulichokifanya, lakini kila wakati kinazunguka kwenye akili yako. Kila unavyomuona yule mtoto, ukamuona na yule baba mtoto, akili yako inakwambia hapana, hii ninachokifanya si haki. Si haki kwa baba, si haki kwa mtoto. Kwa hiyo inavyokuwa si haki na kulaumu laumu kila wakati, utaona kwa nini simshikishe baba muhusika? Sasa baba wakati huo ana maisha yake mengine, ana familia nyingine, ana mke, ana watoto. Kwa unavyopiga hatua ile pale, tayari unazidi kuchanganya mambo. Kwa hiyo sasa yawezekana ikafikia hatua ukavuka ule mstari ukamwambia baba muhusika, na yeye anaweza asikae kimya.
Oh.
Sasa na yeye ukampa shida nyingine, shida yake amesha kwenye familia yake.
Akaitoa kwake, ikabidi aje. Sisi wanaume si watu mara nyingi kwenye vitu kama hivyo, si watu wa kuvifumbia macho. Yaani siwezi kujua mtoto huyu ni wangu alafu yuko na baba mwingine, hata kama una umri gani, mimi nikakaa kimya. Lazima nitaenda kuidai ile ni damu yangu.
Kabisa.
Sasa kitendo cha mimi kwenda kudai ile damu yangu kwenye nyumba ambayo huyu baba hajui hata kama ile damu si ya kwake, anajua ni yake tu, maana yake sana analeta shida nyingine kwenye hiyo familia. Kwa hiyo huyu mtoto ataanza kuona tofauti tofauti. Wewe baba utaanza kukuwa na vitabia ambavyo kidogo vinabagua bagua huyu mtoto, utaanza kuact tofauti tofauti kwa sababu ushajua huyu mtoto si wa kwako. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi na inaanzia hapo. Kwa hiyo mama, kama uishalifanya lile swala na mtoto imetokea amekuwa mkubwa, sijajua iweje, lakini kuna sehemu na kuna busara za kusema, kumwambia mtoto baba na ambao ni baba mlezi na baba mzazi. Lakini ukikurupuka tu kulisema kwa ghadhaba ama hasira ambazo yawezekana baba mzazi akusababishia, ama baba unayekaa naye anaweza kakuudhi, afu kaanza ndio maana hata mwanao si mtoto wako yule. Sasa zile hasira ile ukampa unavyohitaja vile ikamwingia akilini. Sasa hapo ndo changamoto inaanzia kwenye familia hapo, na mwisho wa siku inahamia kwa mtoto. Sasa inavamia kwa mtoto, madhara yake yanakuja kuwa makubwa, kwa sababu yule mtoto, imagine hujawahi kumwambia baba yake nani. Leo hii amekuwa mpaka na miaka 20 labda na 30 au hata kama ana 10 na umemwambia huyu unaishi naye si baba yako, baba yako ni fulani, wakati maisha aliyazoea akijua yule ndo baba yake. Kwa hiyo yeye pia anaanza kuumiza akili kujua baba yake yuko wapi, kwa nini baba yake muda wote imekuja kuwa ndo leo anaambiwa ndo baba yake. Baba yake alikuwa wapi muda wote? Ilikuwa kuwaje akajikuta kwenye hiyo familia? Kwa vile vitu vyote vinamchanganya akili. Kwa hiyo ukikuta tayari na maisha naye na watoto, bado anamisha zile athari za kwake anazihamisha kwa watoto wake.
Watoto wake.
Kwa hiyo inakuwa ni maisha yani inakuwa ni kamzunguko fulani ambako kana athiri katika kila muhusika anayehusika pale. Na hizo familia kamwe haziwezi kuwa na furaha. Furaha ndio inakuwa ndio ukomo wake.
Na ukisema kwamba inawaathiri, inawaathiri tu kisaikolojia au pia inawaathiri kwa namna ya kwamba hata yule mtoto naye atakwenda kufanya kitendo kile kile?
Inaweza ikaathiri hivyo, maana tunaposema kisaikolojia, mtu anavyoingiza akilini mwake. Kwa mfano, umemwambia mtoto muda ule kwamba huyu si baba yako, baba yako ni yule. Wakati huo wewe una watoto wa kike wakubwa na wa kiume wakubwa. Yule mtoto wa kike, wewe kama mama umefanya vile, yeye anaona aha, kumbe hiki kitu kinawezekana eh? Kama mama alifanya, kwani mimi nisifanye inakuwa ni vipi? Kwa hiyo anakuwa anaondoa ule uoga, anaona kile kitu ni sahihi. Kwa hiyo naye anaweza akakifanya vile vile. Kwa hiyo anaondoa ule usiri, uaminifu na umuhimu wa kukaa na mume mmoja, na anaona kuzaa na mwanaume mwingine ni kitu ambacho ni cha kawaida, kwa sababu mama yake alifanya vile au baba yake alifanya vile. Lakini kwa mtoto wa kiume pia unamuondelea ile ujasiri wa kufunga ndoa na kukaa kwenye ndoa yake. Sasa hizi tuna wanaume wengi ambao hata kama uko ndani ya ndoa anakuambia mtoto, kupata mtoto nje ya ndoa kwangu ni kitu cha kawaida, lazima nipate. Hajapata, lakini ananuia kabisa, kabla sijafunga ndoa lazima niwe na mtoto nje ya ndoa.
Yes, yes.
Kwa hiyo unaona ni kama kakasumba fulani hivi ambao kamejengeka kwamba ni lazima iwepo. Ameipata wapi? Ni kwenye jamii inamzunguka ama miongoni mwa wazazi ama walezi wake walishamuingizia ile akilini naye akaona ni kitu cha kawaida. Kwa ndio maana tunasema akili yake kisaikolojia ilishajenga ile kitu kwamba hiki kitu ni sahihi. Kwa hiyo naye anaelekea vile.
Haya ni mazingira ambayo tuko nayo yanatuzunguka, na ukiangalia, jaribu kufikiria hata kati ya marafiki zako au ndugu zako, haujawahi kukutana na mazingira kama haya? Kwa sababu mi nimeshakutana nayo mara moja. Mshikaji tu aliweza kuzungumzia lifestyle yake, yani kwamba alikuwa anakaa na mama wa kambo. Yule mama alikuwa hampendi kiivo kama alivyokuwa anapenda watoto wengine, japokuwa yeye alijitahidi sana kumpenda yule mama. Kwa hiyo baadaye, japokuwa yule mama baadaye alikuja kumkubali, ila na yeye japokuwa yuko kwenye ndoa kaiweka kwenye mazingira kwamba na yeye lazima aje awe na mtoto wa nje, yaani wa kumlea tu wa nje, sio kati ya wale walioko, lakini yeye alichodhamiria atahakikisha anampa mapenzi yote Yaani ni kama kile kidonda alikuwa yuko nacho kwamba nilikosa kitu fulani, ili hali mimi nilikuwa nampenda kama mama yangu, lakini mimi nimekosa yale mapenzi, ila mimi nitazaa nje na nitamlea yule mtoto na nitampa mapenzi yote, ila simuoi yule mwanamke.
Sasa. Sawa.
Na amesema kabisa. Kwa hiyo wewe ulichokiongea ni sahihi kabisa, na ndio mazingira ambayo yako na watu wengi. Ndio maana nimesema ukiangalia kwenye mazingira ambayo yanatuzunguka, hali kama hiyo huenda ukakutana nayo.
The XO. Kisses and Hugs.
Kuna swala lingine ambalo watoto unawaona wako kwenye hali fulani, hawatulii kwenye mahusiano moja, yani hawako stable kwenye relationship. Unaweza kuta kama ni mtoto wa kike anapata mtu ambaye anampenda kwa dhati, hamnyimi chochote, lakini anarukaruka tu. Kuna mwanaume pia mpaka unajiuliza huyu ana shida gani, mbona anapata wasichana wazuri lakini mbona hatulii? So huenda hii pia ikaja ikawa ni moja ya vitu ambavyo vinachangia kwenye kuwa na mazingira ya namna hii.
Ya, inawezekana ikawa ama inawezekana isiwe. Tunasema mara nyingi kisaikolojia mtoto anavyozaliwa, tunasema unazaliwa kichwa kikiwa wazi, empty. Tunaita tabula rasa kisaikolojia, yani hakina kitu. Kwa hiyo kila anachokiona kichwani mwake anakiingiza. Ndio maana kuna umri fulani ukifika, mtoto akiangalia kitu anataka akifanye.
Yeah.
Akiona mama unafanya hivi anataka naye afanye. Akiona osha vyombo anataka aoshe. Kwa hiyo akiona anatoka na mwanaume mwingine naye mwisho wa siku anaiweka ile naye atataka fanya vile vile. Kwa hiyo hii tabia ya kutotulia kwenye mahusiano wakati mwingine hatusemi kama ni ya kurithi, ila kinachomtengeneza mtu ni mazingira yanayomzunguka. Kila anachokiona, kila anachokisikia ndio kile kinachomjenga mtoto. Kwa hiyo kama alikuwa anamuona mama hajawahi kutulia kwenye mahusiano, basi huyu mtoto ni ngumu sana kuja kutulia. Kama alikuwa anaona mama hajawahi kumpa mapenzi yote yale baba. Kuna familia nyingine unakuta kabisa baba na mama, ukiwaangalia tu, ukiwatembea dakika moja, utajua tu hapa mama ndo analani familia, ndo anaongoza, ndo kichwa. Kila kitu yani anataka afanyie kama mwanaume. Kwa hiyo sasa kama mtoto amekulia kwenye familia ya hivyo, naye unamwekea akilini mwake kwamba kumbe hivi ndivyo mwanamke anatakiwa kuwa, kumbe hivi ndo mwanaume anatakiwa kuwa. Kwa kama wewe ni baba unawajibika ndani ya familia, unamtengeneza mtoto wako kuwajibika. Kama hawajibiki ndani ya familia, unamtengeneza mtoto kutowajibika. Kama hutulii ndani ya familia, unamtengeneza na mtoto kutotulia ndani ya familia.
Familia.
Kwa kama atulii kwenye mahusiano, yawezekana mzazi mmoja wapo ama labda wote. Kuna wazazi wengine siku hizi wanashindana, baba akitoka saa 6 yeye katoka saa 7. Akitoka saa 7 na umetoka saa 7 mimi sirudi kabisa. Kwa hiyo mtoto anaangalia tu anasema mchezo, kumbe ndo kamchezo kanavyoenda hivi. Jana baba alikuja saa 5, leo mama amekuja saa 7. Baba leo hajaja kabisa, mama amekomoa hajaja siku 2. Kwa hiyo sasa mtoto anaanza kuona kwa hiyo kumbe haya ndo maisha, ndo ka lifestyle kazuri eh. Anaingiza akilini mwake. Sasa yule uje umwambie tulia kwa mwanaume mmoja, ana muda na wewe?
Hapana.
Hamna. Tulia, fanya hivi na hivi, mheshimu mwanaume. Akati je kumuona mama na mheshimu baba yake, atakuelewa?
Hapana.
Hawezi kuelewa. Kwa lazima mtoto awe kiruka njia, asitulie kwenye mahusiano kwa sababu sivyo alivyotengenezwa. Aliyemtengeneza wala si Mungu. Maana tunamsingiziaga Mungu, Mungu ndo kamuumba hivyo hivyo. Mungu kaumba watu wote malaika. Awe shetani awe malaika. Sasa ni wewe umembadilisha kutoka kwenye malaika, umempa ushetani ule ambao umeuona kwenye picha yako ndo kauvaa wewe. Tena inawezekana akakuzidi sasa kama 10 ya ushetani wako.
Kwa sababu inakuwa kinatoka na uchungu zaidi.
Ehe, kinatoka na uchungu, lakini ameinnovate, ameongezea kidogo. Kwa hiyo ndo anakuwa maisha. Ndio maana unaweza kukuta katoto kadogo kama kakike unakavalisha kimini kila siku, kila siku ni nguo fupi fupi na nini, usitegemee hata siku moja atakuja kuvaa nguo ndefu. Sivyo alivyolelewa. Kwa hiyo hiki ni kitu kitofauti kwake. Kama na umemvalisha kiumeume, atakuwa anavaa hivyo hivyo kiumeume, kwa sababu ndo maisha anayoyaona, ndo maisha aliyolelewa. Kuna mwingine ukimpiga tu, mimi baba anipigage, je kunipiga, unanipiga we nani? Labda mpenzi wake amegombana, ukimgusa tu siku hiyo ndo mnaachana.
Ndo tunavyosemaga.
Ehe,
Babangu hajawahi kunipiga, wewe kwa nini unipige?
wewe unanipigaje, we nani? Sasa ile ni kwamba tayari ameshaona kwamba mwanamke hatakiwi kupigwa, anatakiwa afanywe fanywe hivi na hivi na hivi. Sasa hata akifanya kitu cha ajabu Hasira zikakuzidia ukafanya vile, yeye anaona wewe kwake umemfanyia kosa kubwa mno. Kwa hiyo kukuacha ni dakika sifuri tu kwake, kwa sababu wewe ni anakuona wewe si chochote, kwa sababu hajakulia katika mazingira ya kumheshimu mtu, kumthamini mtu, kuwa na utu.
Sasa turudi kwenye kwamba jambo kama hili limeshatokea na mtoto na imefika mahali naona kwamba nilifanya kosa sawa, kwa sababu kuna wakati mwingine unakaa unaona kama sijatenda haki hivi kwa huyu mtoto, unataka ulifikishe lile jambo, njia sahihi ya kufikisha kwa wahusika wote, kwa sababu hapa sasa wahusika wanakuwa ni watatu: yule ulioko naye sasa hivi, yule ambaye ndio mhusika wa yule mtoto, pamoja na yule mtoto.
Ndio.
Njia gani sahihi ya kuweza kulifikisha hili jambo? Na hata tukiwa tunazungumzia, unajua kwa mwingine anapata ni ile picha ya kwamba huyu mtoto sasa ni mkubwa.
Ndio.
Kuna mwingine hata anaweza akawa sio mkubwa kiivo, lakini hata kama ni mtoto ana miaka 10, 13, 15, hata kama ni mdogo, lakini ili swala unalifikisha vipi kwa wahusika? Njia sahihi.
Na okay. Njia sahihi ya kulihusisha kwa wahusika kwanza ni kuanza kwa mtu uliye naye, yule ambayo ndo mume wako uliye naye, kwa sababu kwa muda ule yule ndo uliye naye. Tunakutana na kesi za hivi hivi, wamezaa nje, lakini sasa imefikia hatua yani hawezi kulivumilia tena, sasa anafanyaje? Kwa hiyo una shida, unaiangalia iko wapi? Shida ni mtoto, shida ni baba, shida ni mama. Baba ni wawili kwenye shida, lakini mama ana shida. Lakini ukumbuke si mama tu ambaye wewe umeficha siri. Swala, yani kitendo cha kuitoa siri umeleta shida kwa mji wa mwanamke mwenzio aliolewa na mwanaume ambaye ndo ulimpa, alikupa hiyo mimba.
Oh.
Alafu umehamisha ile shida ndani ya familia ya kwako, kwa imetoka kwako imeenda kwenye mji mwingine. Sasa unakuta unaathirika hata watu ambao hawakuhusika.
Kabisa.
Yule mama aliyeolewa na yule baba ambaye alikupa mimba na hakujua wewe unavotoa ile siri, yeye anaathirika, maskini ya Mungu alifanya kosa gani? Hakuwa anajua. Lakini kitendo cha kusema tu mtoto ni wako, maana yake yule anaanza kumwangalia mume wako kwa jicho baya sana, kwamba yani wewe mwanaume ni malaya, yani muda wote tu imekuwa hivi. Uwezi, yani kitu kimoja tu kitakufanya uonekane malaya maisha yako yote. Yani kwa sababu ulifanya mara moja, na kipindi kile cha nyuma wakati hata unawezekana ulikuwa hujakutana na huyu uliyemuoa, kinaweza kufanya kuonekana wewe ni muuni siku zote. Na huyu mama atalipokea swala hivyo. Unajua nyama mama sio wepesi kupokea mambo kama hayo.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna hatua ambazo inabidi kuzichukua kitaalamu za kuzungumza nao hao watu. Lakini tunashauri kwanza, anza kujenga kwako. Anza na mume wako, kwa sababu swala ni mume wako. Atasikiaje, atalipokeaje swala ambalo siku zote najua ni mtoto ni wake. Leo ana miaka 20, 30, 15, imagine. Alafu leo unamwambia mtoto si wa kwako. Alafu huyu mtoto leo ambaye alimuona yule kama baba yake, akamuona huyu kama mama yake, akaichukulia familia kama ya kwake. Leo huyu unamwambia hapa si kwenu, huyu si baba yako, baba yako yuko sehemu kwingine. Kwa hiyo mtoto anayaona yale mazingira ni mapya kabisa, anaona si nyumbani kwao tena. Sasa anaanza tena kuanza kuumiza kichwa kumtafuta baba halisi ni nani. Kama tayari bahati mbaya umekurupuka tu umemtaja baba, basi anaanza kuimagine kwamba hivi huyu nayemuona saizi mapenzi yote aliyokuwa ananipa na nini yote nitaenda kuvikosa hivi saizi. Je, yule baba mpya atanipokea mimi kama mwanae kabisa na atanipa mapenzi kama alikuwa anapata kwa baba huyu? Kwa hiyo anaanza tena kuwa na picha halisi, na maana tena na hao watoto ambao niliwachukulia kama wadogo zangu, maanake hawatakuwa wadogo zangu tena, na anatakiwa niondoke hapa, naenda wapi sasa? Kwa hiyo anaumiza kichwa, vyote vile anavipata ndani ya kichwa chake. Sasa ndo msongo wa mawazo unaanzia hapo. Akienda vibaya anaweza akapata sonona, ambao kisaikolojia tunasema ni ugonjwa ambao umepitiliza, msongo wa mawazo umepitiliza. Kwa akikosa msaada wa kisaikolojia, akutana na wanasii, pia anaweza akajikuta anafanya maamuzi yasiyo sahihi, ama na yeye akaharibika. Sasa anaanza kama ishakuwa hivi, bora na mimi nifanye hivi. Kwa hiyo utakuta hajali kabisa, akiwa kwenye mahusiano leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kama ni kuzaa anazaa huku, anazaa kule, anazaa, na hajali kabisa chochote kile. Na wewe kama mzazi uliosababisha kile kitu, tena unakosa yale mamlaka ya kusimama kama mzazi, kama baba, kama mama. Sasa utamwambia nini wakati leo hii tu wewe Umesema umempa machungu ya maisha, umemwambia yule si baba yake tena, maana yake umelitunza siku zote lile, umekuja kulitoa ghafla.
Umempa machungu ya maisha.
Sasa una uwezo gani wa kumwambia bana, usiwe na mwanamke huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, kaa na mwanamke mmoja, zaa na mwanamke mmoja, ama lea watoto wako. Kwa hiyo ule ujasiri wewe kama mzazi pia unakosa kumcontrol mwanao, na mwisho wa siku sasa anakuwa anafanya maamuzi yake peke yake. Kwa hiyo hapo ndo anapoanza kuharibikiwa. Kama bahati mbaya naye ashaanza kuwa na watoto, basi swala hilo litawaathiri hata wale watoto waliokuwa wameshawapata. Kwa hiyo we mama au baba umemwathiri mtoto, umemwathiri mmeo ama mkeo, umemwathiri mke mwenzako ama mume mwenzako, umemwathiri watoto wako ambao wako pale, maana wataanza kumuona kama si mtoto wa pale. Umemwathiri wajukuu wako wale ambao huyo mtoto tayari ashawapata. Kwa hiyo ni wewe mtu mmoja, lakini umesababisha mambo mengi makubwa ndani ya muda mfupi ambao uliyatunza na saizi umeyatoa bila sababu ama bila kufikiria uyatoe kwa staili gani.
Mengi. Kwa hiyo sasa kwa haraka haraka tuzungumzie kwamba sasa nishamaliza kuzungumza na yule wa kwangu nilioko naye ndani ya boma. Nimemuelewesha. Huenda kalipokea vizuri au la.
Ndio.
Huyu mwingine sasa ninatakiwa nimfikishie wakati gani ambaye ndo naharibu kule sasa?
Shida huyu wa kwako kisha malizana naye mkakubaliana, inategemea na mkubaliana vipi. Unaweza ukamwambia huyu na asione shida. Akasema huyu ni, anaweza akasema akaona labda kwa sababu amekaa na ule mtoto amemchukulia kama wa kwake, si mbaya akiendelea kukaa kama wa kwake, na siri ikabaki ndani ya nyumba. Kama siri inaenda kuathiri kwa kiwango kikubwa maisha ya watu kiujumla, ni bora isitoke. Kwa hiyo inaweza mkiona ni busara, mnaweza mkaamua kulibeba kama familia, ikawa siri yenu,
Au kama nikiona ni busara, bora niliendelee kulibeba mwenyewe.
bora uendelee kulibeba mwenyewe. Lakini ukiona ni bado linahitaji kuvuka mipaka, basi ni bora mkapata ushauri wa wataalamu, ambako sasa unaweza kuhusianisha familia hizi mbili bila kuathiri sana maisha ya watoto na familia hizi mbili kiujumla.
Ukiangalia unaambiwa kwamba huenda watoto unaolea wanaweza wakawa sio wa kwako, alafu ukaanza kutaharuki au kupanic. My friend, hata usifikirie kwenda huko. We wapokee, ni watoto wako, endelea kuwalea. Nashukuru Mungu uko na hao watoto ndani ya familia yako. Mi naitwa Tira, nilikuwa na Eric. Hii ni The XO.
The XO.